Katika hilo napenda kutumia fursa hii kuitakia heri timu yetu ya taifa ya Taifa Star. Watanzania tunataka ushindi. Tumechoka kushindwa shindwa.
Morocco itakuwa ni saa 3:30 usiku, huku kwetu Tanzania itakuwa ni saa 6:30 usiku. Tafsiri yake ni siku mpya tena nchini. Kwa mara nyingine tena tunakutana na taifa la Atlas Lion. Kwenye soka ni taifa kubwa sana, ikiwa inashikilia nafasi ya 13 kwa ubora duniani na nafasi nambari 1 kwa ubora Afrika. Kwa heshima kubwa, kikosi chao kimebebwa na majina makubwa ya wachezaji. The foundation of a strong nation is love. Wanajeshi tena leo wako mzigoni, imara zaidi kuipambania nembo yao ya taifa, kusaka kete ya kuipeperusha bendera ya Tanzania katika kombe la dunia. Winners train, loser complain. Let's choose our path wisely. Wamechagua kuwa washindi wa kwanza chini ya kocha Hemed Morocco na mpango madhubuti kuiteketeza Morocco na kuiweka chini ya himaya na kuwa wamiliki wa jina la taifa hilo. Our nation, our pride. Hizi ni salamu za dhati kabisa kwa wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla. Huku nyumbani tiketi ni sold out katika vibandaumiza. Dua ni nyingi sana hadi zinamwagikia, kwa kuamini ya kuwa ushindi ni dakika 90 ndani ya pitch. Pointi 3 mapema leo kibindoni. Daku ya leo iko mikononi mwenu kwa kuifanya kuwa tamu. Huku kabla jogoo ya kuwika, tutaamka vitini katika vibandaumiza na kumshukuru Mungu kwa kupiga makofi kwa kutendea haki usingizi wetu tuliowapa kwa kutoa burudani ya taifa mishare ya usiku sana. Kisha tutaondoka tukiwimba wimbo wa kila siku Jumatatu shuleni mstarini, Mungu ibariki Tanzania, na kusema yeyote na aje, sisi tuko tayari. Tukutane kombe la dunia. Kila laheri Taifa Stars. Kama ambavyo tunasema maisha ni mpira na mpira hutukutanisha. Mwandaaji wa makala hii ni Sud Mohammed Kijiwe Darasa, na imesimuliwa kwenu nami Peter John Mihambo, na hii ni Tic Tac Sport ndani ya Wangino Media.